Nafikiri ni kwa sababu muda ulikuwa hujafika. Unajua mimi
Hujafika miaka 7 sasa hivi Mr. Kesho.
of course ni miaka 7, lakini mi nimekuwa na ups and down, nimekuwa sija sustain kufanya vitu kwa consistency kubwa. So now nimerudi as a Mr. Kesho ambaye tayari nimeshapitia changamoto zote, nimesha pevuka, nishaijua biashara, nishajua digital, nishajua local, nishajua everything. So for now naweza kusema ni kama nimeanza tena upya. Yaani nime forget about past na nimeanza tena. Yeah.
So ule mwanzo ambao tuliuona ulikuwa ni mwanzo ambao unajitafuta.
Actually naweza kusema nilikuwa najitafuta huko kwenye Watu Fresh na ila sasa hivi naweza kusema ngoma ambazo nimeandaa, package ya nyimbo ambazo ziko ndani sasa hizi, sababu na album inakuja na singles zinakuja, double release na vitu vingi na videos za kutosha ndani na rekodi muda wote. So nahisi sasa hivi ndio muda sahihi sasa wa Tanzania kwenda kuona how gifted I am. Yeah.
Unasemaje ama unawajibu nini ambao wanaamini hii imani ambayo kwamba Mr. Kesho alikuwa mkubwa ila baadaye akadondoka, sasa hivi ndo ana struggle kuweza kurudi tena?
Namwambia aondoe hiyo imani mtu anayefikiria Mr. Kesho alikuwa mkubwa akadondoka. Kwa sababu which is good, mimi ni kwamba kila ninaposema natoa nyimbo, hata nije na nafanyaje, ila nikisema natoa project yangu Watanzania wananipokea. Nimetoa Amore sasa hivi, umeona nyimbo ina wiki 3, ina views 100,000 plus. Audiomack kote inafanya vizuri, Spotify na kwingineko kote, so which is very good to me. Na furahia Watanzania wanapokea muziki wangu. So kama kuna wasanii wengi naona wana struggle kwenye numbers na mapokezi ya vitu vyao, so sio kama ni wabaya, ni wazuri, lakini nafikiri mimi Watanzania wananipendelea zaidi. So nawashukuru na naomba endelee kunisupport.
Yes, as I told you kwamba Mr. Kesho alikuwa kwenye kundi la Watu Fresh and 2023 waliachia project nyingi sana ambazo zilifanya poa sana, lakini ghafla tu tukaona washikaji wamepotea na mpaka wa leo Watu Fresh tena sijai kuisikia, sijui iko wapi, hakuna cha Watu Fresh wala mama yake na Watu Fresh.
Tapigwa. Anyways, kwa sababu
Muziki una mambo sana. Tuendelee.
kuna namna yeye ana experience kwa sababu pia napo alishaikuwa kwenye kundi na likavunjika, na labda tuambie sababu ambazo zinapelekea labda mpaka makundi kutokuwepo. Unajua hii sasa behind the scenes sasa hapa eti unajua nilikutana naye siku ile alivyokuja ofisini huyu huyu
Nani? Huyo mtu nani huyo Mr. Kesho?
akanambia bwana yule mwenzie kapata na mzungu.
Kwa hivi ni mwenzia au yeye Mr. Kesho ndo kapata mzungu?
Yeye pia anaye na mzungu lakini na mwenzie pia nako.
Maki Mr. Kesho nadhani nishakutana naye Kinondoni mchizi. Siku moja tulikuwa tunaenda kuangalia sehemu fulani chakula. Tukakutana naye Kinondoni, alikuwa na mzungu.
Na yeye pia ana mzungu mwenzie. Sasa yeye umeona ana mzungu lakini kazi anafanya mwenzie kama kuna namna kaona mbona kanishapata visa.
Kachimba. Sasa unajua wakati mwingine lazima uangalie maisha, kipi ambacho kinakupa, kipi kinakupa pesa zaidi.
Kwa hiyo ukipata mzungu mwanangu kwenye seti haonekani. Ndio unachojaribu kusema.
Inategemea na maslahi kwa mzungu vipi naishije. Napima maslahi ya mzungu, napima maslahi ya huko.
Yaani kama anakupa sasampa za kutosha.
Za kutosha? Ndugu yangu kama nani tu Elifire. Utaniona niko Marekani au Chimakeke. Kubali tukwenda kuosha vyombo la kwa mzungu.
Cha kwanza kabisa by experience, mimi ni moja kati ya watu nimekaa, nimeona ugumu unakuwa wapi. Ugumu unakuwa kwenye ndoto, cha kwanza. Unajua mnaweza mkawa mnafanya kazi wengi sana, mnafanya kazi watu wengi sana kwenye hii taasisi yenu, lakini wachache kati yao ndo wanaweza wakafanikiwa wakavuka ile level ambayo ilikuwa ya kawaida. So unakuta unafanya kazi na mtu ambaye ndoto yake haijabeba ule uhalisia ambao wewe unauwaza au ile fikra yako ulipoiweka. So tunapishana malengo, ndio maana tunakuwa hatuwezi kufika tunapotaka. Mimi ni tuseme mimi nimejizatiti kufanya hichi kitu kwa muda mrefu. Yaani naweza nikatoa 100% hata unipe msanii gani nifanye naye kazi leo, utasema this is Mr. Kesho, kwa sababu najua jinsi gani nifanye, kwa sababu ni kazi yangu. So mwingine hawezi ku appreciate kama mimi ninavyo appreciate. Yeah.
Tusitegemee ukarudi tena kwenye kundi.
Hiyo natamani hata kwanza hiyo historia ya mimi kuwa kwenye kundi ifutike.
Kwa nini?
Of course haijanipa ile return ambayo nilikuwa na expect, kwa sababu kazi niliyoifanya Ni kazi kubwa sana kwa Watanzania, wameona ngoma zimehit na hadi leo zipo zinafaa vizuri, nikiimba popote zinaitika, lakini mi bado sipati ile haki yangu ile kusema kwamba this is my money kutoka Watu Fresh. Yeah.
Sasa mlikuja unyama ama muonekano mnaitwa nini? Wanaitwa Ashake wale.
Okay.
Zile nguo style ambazo mnakopi kwa Ashake. Mlikuwa mnajisikiaje mkiitwa Ashake hao?
Sijawahi mimi kuitwa, alikuwa anaitwa yule mwingine actually. Yeah.
Umeondoka kwenye kundi alipo tena Watu Fresh, amani ipo na mwenzako?
Yeah, of course mimi sina baya, sina kitu chochote kibaya. Mara nyingi huwa sipokei simu yake, siipati simu yake kusema, ila akinipigia napokea fresh, yeah. Ila sijawahi kupigiwa simu na yeye.
Sasa bana Mchaga, ndugu yetu Mr. Kesho ana mzungu wake na huyu bana ametokea nchini Norway na kwa jina anaitwa Olea, kama I'm not Olea, ehe.
Olea.
Sasa na kama umeangalia video ya Amore, amemtumia kama video vixen huko. Kuna namna wanaendana lakini
Mimi sijui ndugu zetu wao wanawezaje kupata wazungu, kwa sababu mimi nishajaribu sana. DJ Aflex alibahatisha, ila mzungu wake yule simtaki.
We unataka connection ya mzungu?
Mzungu yule simtaki. Mzungu anaagiza chips yai rojo. Niweke chips yai rojo. Nikamkataa mzungu yule simtaki. Nishajitahidi sana, nimeenda sana kule Kendwa, tembea sana kifua wazi.
Subiri, unataka
Nifanyeje jamani?
Sasa mzungu ana vitu vyao, dread kidogo.
Kuna of course, na kwa sababu nasikia kama mzungu akija Africa, akitaka kudate na mwanaume wa Africa, most of the time wanapendelea wanaume ambao wale ni
Black Panther.
Black Panther fulani hivi, yani ma Black Panther dreads wa Masai and all that.
Okay.
Sasa sijui kwa sababu labda sina hakika kwenye hilo.
Yo yo kidogo.
Sasa sijui labda kwa sababu ya rangi yangu, lakini kushakuwaga na mtindo mmoja, sijui nimtaje, ila mwanangu kabisa huyu. Huyu mshikaji wangu siwezi kumtaja, ila ni mshikaji wangu. Kuna mmoja alikuwa modo, mmoja ni fundi gereji. Umeelewa? Kulikuwa kuna ule mtindo wa kwenda Zanzibar. Unaenda kwenye fukwe, sio mabichi boy.
Beach boy kidogo.
Kuna mmoja ni modo, mmoja alikuwa tu ni mtu mshikaji tu wa kawaida, ila anafanya biashara zake. Kulikuwa kuna ule mtindo wa kwenda Zanzibar, kwa mfano kama Kendwa kule, Kendwa Rocks kule, au shamba Zanzibar kule, shamba kule, kwa ambapo kuna wageni wazungu wengi wanaenda afu wanatembea vifua wazi. So wanapiga gym, wanapaka mafuta nini, afu wanatembea vifua wazi, wanatafuta wazungu.
We.
Nakupa hiyo. Wanaume wengi sana Dar es Salaam wanatoka huko wanaenda kule kufanya hivyo. Ndio maana wanaume wengi wa Zanzibar wana date na wazungu. Fuatilia hiyo, fanya research.
Mwanangu, unaomba likizo tu ya wiki moja hapa. Unaenda una invest kule. Mimi huwezi ukakosa.
Asa kule inabidi kwanza uanze kuinvest huku hapa. Uwe vizuri hapa. Ukishakuwa vizuri hapa, chapa wese lako, pita ufukweni unatembea.
Matokeo haya hapa.
Umeshika dafu.
Babake. Ha.
Hao hapa. Kama wote walete.
Walete.
Kesho na kesho kutwa una visa yako. Mchaga yuko Norway jamani, anakula pipi. Bwana, mnawezaje ndugu zetu kupata wazungu?
Okay.
Mke wangu anatokea Norway, mke wangu mtarajiwa.
Kwa serious.
Yeah, of course, niko serious.
Ulimpata vipi? Mlikutana wapi? Story kidogo tupatie kwenye refresh.
Nafikiri mimi na Olea tulikutana tulianzia kama kwenye kazi hivi, alikuwa anataka anioji podcast na mimi nikakutana naye, lakini end of the time hisia zika connect. Nafikiri ni hisia ndo zilishinda zaidi, haikuwa vitu vingine vyovyote. Yeah.
Unajua kuingia kwenye mahusiano na mtu wa nje ya Tanzania ili kwamba inawezekana, navyowaza mimi, utaniambia kama nakosea. Nikamwambia bana, hawa Tanzania bana mimi wananichosha. Watu wanachiti sana, watu wanakuwa waongo sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo inasemekanaga kwamba wenzetu ni waaminifu sana kwenye mahusiano. Hiyo ndio sababu.
Of course, inaweza ikawa pia ni sababu, ila inaweza ikawa sio sababu, kwa sababu mimi sija escape kitu kwenda kwa huyu mwanamke. Hakuna kitu nilichokikimbia. Ni hisia tu zilikutana na mimi nilikuwa siko na mahusiano, ndo na yeye akawa yuko free, hana mahusiano, kwa tukajikuta hivyo. Ila swala la uaminifu kabisa ni 100%, kwa sababu wenzetu wanakufundisha uwe proper, yani usiwe mtu wa mambo mengi, macho macho, yeah, focus, yeah, stay focus, fanya mambo yako, yani hivyo. Yeah, so hawana mambo mengi sana na wako honest hivi, wako wazi, kitu chochote anakuambia hichi kibaya, hichi kizuri.
So which is really good.
Mtazamo wa Tanzania wengi wanaamini kwamba wakimwona mwanaume yuko na pisi ya kizungu, wanaamini huyu mwana yani kafuata kamseleleko pale, yani kafuata mchuzi. Of course, lakini kweli unafuata nini? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Kuna dancers wako Marekani sasa hivi.
Hey!
Nisiendelee.
Funguka tusikie, ai funguka.
Nisiendelee.
Aibo, Mchaga, huwezi ukatuacha hivi hivi.
Nisiendelee.
Watanzania mnaona anachokifanya?
Ah no, nisiendelee, lakini hebu
Ni wale ambao walimkimbia nani?
jaribu kupita kwenye watu ambao unawafahamu kwenye mitandao ya kijamii, pengine umewafahamu kupitia mitandao ya kijamii ambao wana date na wazungu. Jaribu kuangalia wale aina ya wazungu ambao wana date nao.
Sisi tusipindu
Huko tusifike.
ngoja ngoja ngoja.
Huko tusifike.
Ngoja Mchaga. Wewe ukimwona Mr. Kesho na yule mzungu wake, unadhani pale kafuata nini?
Yule mzungu wa Mr. Kesho mzuri. Na mimi kwa the way ambavyo mimi naona mzungu wa Mr. Kesho, kwa sababu yule mzungu wa Mr. Kesho nishakutana naye Kinondoni.
Kwa hiyo Sasampa unasema ana.
Tumekutana Kinondoni tunaagiza nani? Shawarma.
Kwa hiyo unadhani Sasampa ana?
Mzungu kaagiza mchuzi wa pweza na juisi ya miwa.
Ina maana atakuwa ni Mchaga mistaki bwana.
Of course mimi ni msanii ambaye muda mrefu sana, kama Watanzania wananifuatilia kwa ukaribu, ni msanii ambaye muda mrefu sana naishi maisha hayo hayo tu, ambao asijulikani na pesa au sina pesa actually. So sishtuki sana wakisema nimefuata pesa, ila mi what I know is mimi na mambo yangu. Before ya hajaja tayari nilikuwa nishaanza kurekodi album, na alivyoingia kwenye maisha yangu, ratiba zangu za kurelease project zikaendelea more na zingine zinakuja nyingi. So ni kitu ambacho kinaendelea vile vile. Anachokifanya amenipa tu comfortability mimi ya utulivu tu, kwa sababu ukiwa na mahusiano ambao umeyapenda au umeyafurahia, inakupa uhuru wa wewe kucreate zaidi na kuwa comfortable.
Au uhofii labda ikatokea ukaibiwa mali yako, kwa sababu unajua sisi wasanii mnakutana na mnakuwa na washikaji wengi wengi, na lazima inawezekana umempeleka kwa wanao nini, mkutana nao zile, hujahofia hizo bana wakakuzunguka katikati hapo?
Wana anazunguka lakini ndo hawezi kwa sababu unajua hivi vitu viko tofauti. Unajua kuna mtu anaweza akahisi ni rahisi kuwa hapa wewe ulipo, au sio mchizi kichizi. Mtu anaweza ni rahisi sana kuwa pale, lakini it's not easy. Unajua kuna vitu vingi sana vinatengenezwa katika maisha. Mtu anaweza akaona ni picha tu ambazo mimi napiga, ila sio picha. Kuna maisha ndani, kuna ubinadamu, kuna utu. Mtu anaweza akahisi hela tu inafanya kazi. Muda mwingine sio hela inaweza ikafanya kazi. Hata uwe na milioni, si na dunia uimiliki. Kuna muda utahitaji watu, utahitaji kupiga story, utahitaji faraja, utahitaji mtu aendeshe gari, wewe uchati, utahitaji, so kuna vitu vingi vya kufanya. So actually mimi ni mtu ambaye nimekaa kwenye maisha yake na ni mtu amekaa kwenye maisha yangu. Kwa hata ukija si tunakuona. So kama anakuona yeye, mimi pia nakuona. Huyo anamtongoza, huyo kashindwa, huyo karudi.
Wengi ni watu aina gani? Wasanii pia wanakuja?
Wana wasanii nini, wanangu.
So, unachukua watu gani, unagombana nao ama unawaacha tu?
Hamna, sigombani na mtu. Mimi naangalia naacha. Of course naona ni kawaida. Si vijana wana try, wanajaribu.
Kuwa makini, watakupindua.
Hapana mzee.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.